Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limeripoti kwamba vifo vya ugonjwa wa COVID-19 vimeongezeka kwa asilimia 10 barani Ulaya katika kipindi cha wiki moja iliyopita na kulifanya bara hilo kuwa eneo pekee ulimwenguni ambako vifo na maambukizi ya korona yameongezeka kwa kiwango cha kutisha. WHO imesema hayo wakati ikitoa ripoti yake ya kila wiki kuhusu janga la korona na kuongeza kwamba visa vipya milioni 3.1 vya COVID-19 vimeripotiwa katika kipindi cha juma moja ulimwenguni, hilo likiwa ni ongezeko la asilimia 1 ikilinganishwa na wiki ya kabla. Kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni, takriban theluthi mbili ya visa hivyo vipya, yani visa milioni 1.9, viliripotiwa katika nchi za Ulaya. Hii ina maana kwamba bara hilo limesajili ongezeko la asilimia 7 ya maambukizi. WHO imesema nchi zilizorekodi ongezeko kubwa la maambukizi ya korona ulimwenguni katika muda wa wiki moja ni pamoja na Marekani, Urusi, Uturuki, Uingereza na Ujerumani. Ongezeko hilo la kuogofya la vifo na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 linaripotiwa katika nchi za Ulaya na Marekani, katika hali ambayo nchi hizo zinaongoza ulimwenguni kwa idadi ya watu waliochomwa chanjo za kukabiliana na maradhi hayo. Hivi karibuni, Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, alizungumzia dhulma na ukosefu wa uadilifu unaoshuhudiwa katika suala la ugavi wa chanjo za korona na akatoa wito wa kutolewa msaada wa kivitendo ili kutimiza lengo la WHO la kutoa chanjo kwa asilimia 40 ya watu wote ulimwenguni hadi kufikia mwishoni mwa mwaka huu 2021. Kwingineko, mataifa mawili yanayoongoza kwa kuzalisha gesi chafu ulimwenguni, Uchina na Marekani, yamekubaliana kuongeza ushirikiano na kuchukua hatua zaidi katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Hatua hiyo inaashiria kwamba mataifa hayo mawili yako tayari kuweka tofauti zao kando na kushirikiana kushughulikia tatizo la ongezeko la joto ulimwenguni. Mjumbe wa Uchina na mwenzake wa Marekani John Kerry wamesema mataifa hayo mawili yatashirikiana kupunguza uzalishaji wa gesi chafu kwa viwango vilivyoridhiwa katika mkutano wa Paris wa mwaka 2015 wa mabadiliko ya tabia nchi. Wajumbe hao walitangaza taarifa hiyo katika mikutano miwili tofauti na waandishi habari iliyofanyika mjini Glasgow nchini Scotland pembezoni mwa mkutano wa COP26. Mjumbe huyo wa Uchina amesema kutolewa kwa tamko hilo la pamoja kunaonyesha kwamba ushirikiano ni njia pekee kwa Uchina na Marekani kuonesha uwajibikaji katika suala la uchafuzi wa tabala la hewa. Naye John Kerry wa Marekani amesema makubaliano hayo ya ushirikiano yalianza kujadiliwa tangu mwanzoni mwa mwaka uliopita kati ya marais wa mataifa hayo mawili.
The United States and China have no shortage of differences, but on climate, cooperation is the only way to get this job done. This is not a discretionary thing, frankly. This is science. It's math and physics that dictate the road that we have to travel.
Serikali zilikubaliana mjini Paris kupunguza uzalishaji wa gesi chafu ili kuhakikisha joto haliongezeki kwa zaidi ya nyuzi joto 2 ulimwenguni kote. Tamko hilo la pamoja limetolewa siku chache baada ya rais wa Marekani Joe Biden kuwalaumu marais wa Uchina na wa Urusi Vladimir Putin kwa kushindwa kuhudhuria mkutano huo wa COP26. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.